CS atangulie na kura zake. Then we have Senator Wakili.
Hivi ndivyo hali ilikuwa wakati waziri mstaafu katika kitengo cha usalama Fred Matiang'i alipokuwa anajisalimisha mbele ya makachero wa upelelezi wa jinai DCI. Matiang'i aliyekuwa ameandamana na wafuasi wake na baadhi ya viongozi wa Azimio akiwemo waziri mstaafu Eugene Wamalwa. Japo wafuasi hao wamezuiliwa kuingia, Matiang'i na mawakili wawili wakiruhusiwa akiwemo Danstan Omari.
This is a public office. You want me to order these people to move in by force?
To open this gate.
This is a public office. How can I be not allowed to see the director?
Just a minute. The consultation is an high level.
What kind of consultations?
Be patient. Be patient.
Look here. This is a public office.
Be patient.
And I have a right to go inside. What law is that?
Let's go back to the car. We'll have to talk to the people about this.
If they want problems, they will get problems.
Don't cause tension for nothing. These are your former ministers.
Haya, peana njia, peana njia tafadhali. Peana njia.
You can't do that.
Peana njia.
Unazuia former interior minister.
Peana njia.
Nasema nani na nani anaingia? Kidogo. Please. Waziri plus his lawyer.
You don't know the minister for interior? Former? You don't know Senator?
We know. Lakini we have the number.
Four of you.
We don't enter. Forget about that. I was here, yes. Tunavurutana juu ya nini? I know Amin has told you four. When you'll be arrested, I'll defend you.
Nduru na tetezi zikiarifu huenda Matiang'i akafunguliwa mashtaka matatu iwapo hatapeana ushahidi wa kutosha kuhusiana na taarifa alizowasilisha kuhusiana na uvamizi wa jumba lake na maafisa wa polisi kule Karen. Mahojiano ya seneta wa Kisii Richard Onyonka na wanahabari akipeana mtazamo wake kuhusiana na vile mambo itakavyoenda kwa makao makuu ya DCI.
Wameendelea kuandikisha statement na tena wanafanya ile tunaita wana prepare charge sheet. Wanasema kuna mashtaka matatu ambayo wangependa kumwekea Mheshimiwa Matiang'i. Lile jambo ambalo limenishtua ni kuwa ile habari tumepata kutoka kule ndani, kama ni kweli, ni jambo la kushtua sana, kwa sababu wanasema kuwa inaonekana hawa jamaa kule DCI hapa ndani wanataka kungojea wasukume Bwana Matiang'i mpaka karibu saa 9, saa 10, ati ndio wakitoka hapa wakienda mahakamani kule Kilimani ama waende Kiambu ndiye patikane kuwa wao wangependa yeye alale ndani. Lakini aise bwana, unajua pengine ni vizuri tuelezea ndugu zetu wa Kenya Kwanza. Tulipigania uhuru, tukapigania haki, tukaleta katiba mpya.
Romeo Were, mtazamo wa Dira ya Tandao.